Ujenzi huu utahusisha kazi za ujenzi wa tuta ambao unakadiriwa kwa ukubwa wa mita za ujazo milioni 22.9 ya uwekaji wa tuta na uwekaji wa tuta la tabaka la kokoto mita za ujazo milioni 1. Ujenzi wa stesheni kubwa kama nilivyotaja hapo juu, lakini zitakuwa na mita za miraba 107,652. Vile vile Mheshimiwa Rais, tutakuwa na vivuko 44 vya chini na vivuko vya juu 23. Mheshimiwa Rais, katika ujenzi huu reli yetu tutaweka fensi yote, haitakuwa kama reli yetu ya zamani. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi yanaendelea kama ilivyokuwa inatakiwa, tutawekea vivuko hizo vya kupita chini au kupita juu, na maana yake kwamba wakipita chini treni itapita juu, na wakipita juu treni itapita chini. Kwa hakutakuwepo na mwingiliano wa shughuli za watu na reli yetu. Mheshimiwa Rais, tutakuwa na madaraja refu, kwa maana kwamba tunapokuwa tunapita katika miji, sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba hatubomoe nyumba nyingi, tutapita na madaraja marefu kama ile daraja la Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuwa na madaraja yenye kilomita 1.1, kilomita 5.1. Mheshimiwa Rais, vile vile tutakuwa na makalavati katika ujenzi huu, makalavati 591. Vituo vya abiria nishavitaja, tutakuwa na vituo 9. Lakini Mheshimiwa Rais, vile vile reli yetu itatumia umeme. Kwa tunategemea kujenga nguzo za umeme zaidi ya 5148 na kazi hiyo itafanywa na TANESCO. Mheshimiwa Rais, vile vile tutakuwa na vituo vya kupoozea umeme zaidi ya mia vya kupoozea umeme wa urefu wa kilomita 415 ambao vitakuwa vituo vitano vikubwa na vidogo vidogo 25. Vile vile Mheshimiwa Rais, tutakuwa na minara katika uendeshaji. Tuna kitu tunaitwa signaling telecommunication. Inakuwa kama vile vile katika mashirika yetu ya simu tunajenga minara kwa ajili ya mawasiliano. Tutakuwa na minara zaidi ya 50 ambayo itajengwa. Lakini vile vile katika ujenzi huu Mheshimiwa Rais, tutakuwa na ujazo kwa maana ya zege sehemu zitahitajika zaidi ya 760,000. Mheshimiwa Rais, kipande hiki ambacho tunaendelea nacho, ambacho umekuja kutuwekea leo jiwe la msingi, ni mwendelezo Mheshimiwa Rais wa vipande ambao tayari vishaanza viwili, kwa maana ya kipande cha kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro kilomita 300 ambao tuko zaidi ya asilimia 92. Lakini vile vile kuna kipande cha kutoka Morogoro kuja Makutupora Singida. Najua kuna Makutupora ya Dodoma, Makutupora Singida, ambao kina urefu wa kilomita 422. Na jumla ya vipande vyote Mheshimiwa Rais hivi vinagharimu, vipande viwili vile nilivyovitaja sasa hivi vinagharimu trilioni 7.102. Mheshimiwa Rais, katika ujenzi wetu kwa ujumla wake, usanifu wa reli hii umezingatia mahitaji ya sasa na ya baadaye. Mheshimiwa Rais, ina maana gani? Mheshimiwa Rais, reli hii design yake ni ya miaka 100. Kwa maana nyingine ni kwamba reli hii baada ya miaka 100 yawezekana kwa kukutana watu kama hivi tena pengine kujenga reli nyingine, au inawezekana ni kukarabati tu na sio kujenga. Kwa hiyo tumezingatia kwamba mahitaji ya sasa na ya baadaye. Reli yetu hii Mheshimiwa Rais unaotuwekea jiwe la msingi, wataalamu huko mbeleni miaka 20 30 inayokuja wakataka kusema kwamba reli hii badala ya kwenda mwendo wa kilomita 160 tunataka tuende kilomita 250. Inawezekana, na hawatahitaji kuweka investment yoyote kubwa, ni kubadilisha sehemu chache tu za kiufundi na reli inaweza kwenda kilomita zote hizo. Lakini Mheshimiwa Rais, vile vile katika kudesign reli yetu mwendo wake kama nilivyosema ni kilomita 160, kwa maana ya treni ya abiria, lakini kilomita 120 kwa maana ya treni ya mzigo. Lakini treni hii ina uwezo wa kuchukua mzigo wa chini ni tani milioni 17, lakini tunaweza kwenda mpaka tani milioni 25. Wakitaka kwenda tani milioni 35, hawahitaji kuweka investment kubwa kwa wenzetu watakao kuja. Wanahitaji kuongeza, kuna kitu inaitwa loops, sehemu za kupishania treni na kuongeza uwezo wa treni. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa reli hii kama nilivyosema umezingatia viwango vya kimataifa, na ndio kitu ambacho ni muhimu sana, kwa sababu najua kuna watu wanajiuliza huko kuna wajenzi wa kutokea China, lakini kipande cha kwanza kuna wajenzi wa kutokea Turkish, Uturuki na Portugal. Kipande cha pili Waturuki. Inakuwaje hapa? Mheshimiwa Rais, tuna viwango vya kimataifa ambavyo watavifata wajenzi, na hiyo inatufanya kwamba reli yetu ifanane inayojengwa kutoka Dar es Salaam kuja hapa Mwanza. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, reli hii itakuwa na mwendo mkali sana kiasi kwamba haitaruhusu mtu kupita hapo juu, au kwa wenzangu wa kanda ya Ziwa wamezoea kuchungia mifugo kwenye hii reli, hii haitawezekana. Kilomita 160 maana yake ukiiona imeshafika kwako. Kwa hiyo tutafensi sehemu zote, lakini wananchi wasiwe na mashaka kwa sababu tutawekea maeneo ya kufanya shughuli zao. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa mradi, najua Mheshimiwa Waziri atazungumzia, una faida nyingi sana. Kuna faida za moja kwa moja katika ujenzi. Tunategemea kuajiri zaidi ya watu, mradi huu wa moja kwa moja, zaidi ya watu 11,000 watahusika katika ujenzi huu. Lakini vile vile kutakuwepo na ajira ambazo sio za moja kwa moja zaidi ya 75,000. Na tutakuwa na wakandarasi zaidi ya 600 kwa maana ya wagavi na subcontractor ambao watahusika katika ujenzi huu. Zote hizi Mheshimiwa Rais ni kazi ambazo zitachukuliwa na Watanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, vile vile tunategemea kutumia saruji zaidi ya mifuko milioni 5.4, na simenti hii itatoka katika makampuni yetu ya hapa Tanzania. Maana yake ni kwamba itaongeza sana uzalishaji, lakini vile vile itaongeza ajira. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, reli ina mchango mkubwa sana katika uchumi wetu Mheshimiwa Rais, lakini vile vile hata katika miundombinu mingine kwa maana ya barabara na miundombinu mingine ambayo tunatumia katika usafirishaji. Mheshimiwa Rais, katika ujenzi huu unaoendelea, shirika la reli kwa kuzingatia maagizo yako Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya sita, shirika la reli limeshajitayarisha tayari kwa maagizo yako, kwa maana sasa hivi tayari tumeshafanya study za reli yetu ya kutoka kusini ambayo inaenda mpaka Liganga na Mchuchuma. Na Mheshimiwa Rais, hili jana ulilitaja, na kwa kwetu upande wa reli imekuwa ni kigugumizi, kwa sababu kinachokifanya reli hii iweze kuweza kujengeka na iwe feasible kwa maana kifedha na kiuchumi ni yale machimbo. Sasa hatuwezi kuanza kujenga reli kabla hatujapata mtu wa kuchimba yale machimbo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nafikiri jana ulipozungumza hili, mimi nitakuwa mtu mmoja wapo wa kukukumbusha kwamba hayajatekelezwa maagizo yako, kwa sababu na sisi hili watu wa reli tunalisubiri sana kupata mtu wa kuchimba yale machimbo ili yafanye sasa ujenzi wa reli ya kusini ambao pia itatumiwa na watu wa Malawi, tuanze huo ujenzi. Mheshimiwa Rais, vile vile tumefanya usanifu tayari wa kutoka Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Musoma, ambao na wenyewe kwa kutumia sekta binafsi tutashirikiana nao katika ujenzi huu.